Mahakama ya Juu imetupilia mbali rufaa dhidi ya uamuzi uliositisha mchakato wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa maridhiano BBI, ikisema mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 ulikiuka katiba.
Majaji watano wa mahakama hiyo walisema kwamba rais hawezi kuanzisha utaratibu wa kubadilisha katiba, lakini majaji wawili walitofautiana na maoni hayo wakisema rais hakuwa mwasisi wa mchakato huo.
Hata hivyo, majaji wote walikubaliana kwamba rais analindwa na katiba na hawezi kushtakiwa akiwa mahakamani.
Akiwa mamlakani. Na Ben Chumba anatuarifu.
Kwenye uamuzi wa kurasa 1500, jopo la majaji saba wa mahakama ya juu ulichanganua masala saba yaliyohitaji kushughulikiwa kwenye rufaa iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu. Watano kati ya majaji hao walifikia uamuzi kwamba rais hawezi kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba.
The president, as a matter of fact, commenced and spearheaded the process from its inception and only passed on the baton to the two co-chairpersons when it was too late in the day and beyond recall.
That taking everything into consideration, all the stages, all the processes that led to the bill, I find it difficult to distance the president from the involvement and the initiation of the popular initiative.
Hata hivyo, majaji Isaac Lenaola na Njoki Ndung'u walitofautiana na maoni hayo wakisema kwamba rais hakuwa mwanzilishi wa mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020.
It is therefore my conclusion that the promoters referred to in this bill are Dennis Waweru and Junet Mohamed. The record speaks for itself.
That process was only undertaken by Dennis Waweru and Junet Mohamed, and there is no place in which I have found in the record the role of the president. And therefore, on that narrow issue, I have disagreed with the Chief Justice.
Mahakama hiyo ilitupilia mbali maamuzi ya mahakama kuu na ile ya rufani kwamba dhana ya muundo msingi wa katiba inaweza kutumiwa hapa nchini.
The extent that the basic structure doctrine limits the amendment power contrary to the express terms of Chapter 16 of the Constitution, it does not apply to the Constitution of Kenya.
Hali kadhalika majaji hao walikubaliana kwamba rais amelindwa na katiba na hawezi kushtakiwa akiwa mamlakani. Uamuzi huo umewadia wakati Jaji Mkuu Martha Koome akitoa onyo kali kwa mawakili dhidi ya kutumia mitandao ya kijamii kujaribu kushawishi uamuzi wa mahakama. Baada ya miaka 2 ya mzozo wa kisheria kati ya wanaounga mkono mchakato wa BBI na wale wanaopinga jitihada za kubadilishwa kwa katiba, jopo la majaji saba likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome limetia msumari kwenye mbao kwa kusema kwamba rais hapaswi kuwa mwanzilishi wa shughuli ama mchakato wa kubadili katiba. Ben Chumba, Darubini.